Mpendwa Mkristo, tunapokaribia kusherekea sherehe ya mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo, ningependa nikupatie simulizi la historia ilikuwa kuwaje mpaka tukawa na sherehe hii. Yapo matukio mawili katika historia ambayo yalipelekea hii sherehe iwepo na itangazwe rasmi tarehe 8 mwezi wa 9 mwaka 1264 na Papa Urbano wa 4. Haya matukio ni yafuatayo. Tukio la kwanza ni kwamba Bwana wetu Yesu Kristo kwa mara nyingi alikuwa akimtokea sista au mtawa kwa jina la Juliana. Na huyu mtawa alikuwa akipata maono kwamba Yesu Kristo alitamani iwepo siku katika mwaka wa liturujia ambapo watu watasherekea sherehe ya mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Na hivyo basi huyu sista au mtawa Juliana alifikisha ombi lake kwa Baba Mtakatifu kipindi hicho mwaka 1262. Kwa hiyo ombi lake lilikuwa likifanyiwa utaratibu iangaliwe namna gani hii sherehe inaweza ikawepo. Lakini sasa kilichokuja kutokea ni kwamba katika kipindi hicho cha miaka ya 1260 na kuendelea, wanateolojia au wasomi wa teolojia kama mimi hapa ninavyosoma teolojia walikuwa katika hali ya kutafakari kwamba ni kwa namna gani ule mkate au hostia na divai vitumikavyo katika azimisho la misa takatifu ni kwa namna gani vinageuka kuwa mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Walikuwa wanawaza sana, na kwa macho ya fikra, kwa kutumia hizi fikra za kibinadamu, akili ya kibinadamu, walikuwa wapate majibu. Hivyo walikuwa na wasiwasi mwingi. Kwa hiyo wasiwasi wa wanateolojia ukawa unatawala sasa maeneo mengi mengi, watu wakawa na wasiwasi. Sasa kuna padre mmoja kwa jina la Petro. Huyu padre alikuwa anaenda Roma kuhiji kwa ajili ya hija mwaka 1263. Na wakati anaenda kule alifikia kwenye kanisa la Osena, na huko akawa anataka kusali misa. Basi kawa anasali misa kama kawaida yake, lakini na huyo padre alikuwa na wasiwasi kichwani kwamba mambo haya yakoje. Alikuwa yani katika giza giza la wasiwasi hivyo. Basi katika kusali misa lipo jambo ambalo lilitokea. Mkate ulivuja damu tofauti na kawaida. Sasa huo mkate ulivyovuja damu, huyo padre aliona. Alivyoona hilo jambo akawa sasa na mwenyewe ana mshangao, sasa itakuwaje hapa? Akawa kama anajaribu sasa kufanya taratibu ili isijulikane, watu wasije wakaleta nani, wakaja tatizo wakaja katokea tokea hapo. Lakini katika hiyo hali kumbe na waamini pia waliona kwamba damu ipo kwenye mkate. Sasa hizo taarifa ikabidi zifikishwe kwa Baba Mtakatifu Urbano wa 4. Watu wakatumwa. Baba Mtakatifu huyu Urbano wa 4, kama ilivyo kwa kawaida kwa kanisa Takatifu Katoliki la Mitume huwa linaenda kwa utaratibu, alikurupuki. Ikabidi Baba Mtakatifu atume watu wakaangalie kama na kuchunguza kama ni kweli, kama kuna ukweli wowote. Na wakachunguza, wakaona kweli muujiza ulitendeka. Muujiza ulitendeka, mkate ulivuja damu ya Yesu Kristo. Sasa baada ya kuchukua hili tukio ambalo limetokea mwaka 1263 Na ombi la sista au mtawa Juliana mwaka 1262, ikabidi sasa ipitishwe kwamba hapa lazima iwepo sherehe ya mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo, sherehe ambayo ilitakiwa iondoe wasiwasi kabisa kwa wanateolojia, iondoe wasiwasi kabisa kwa waamini kwamba kweli katika adhimisho la misa takatifu mkate na divai hugeuka kuwa mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Hivyo basi tarehe 8 mwezi wa 9 mwaka 1264 sherehe ikaanzishwa. Kwa hiyo sherehe hiyo imesherekewa mpaka leo hii mwaka 2022 na itaendelea kusherekewa miaka yote. Na kitu ambacho nataka nikuongezee nitakwambia katika kipindi kijacho, katika video ijayo. Tuwe pamoja, tuendelee kuwa pamoja.